You are. Circumstances expose who you are. Yani kwamba kuna circumstance inaweza ikatokea, ile circumstance ikitokea, it does not make you what you are.
We?
Ile circumstance ina expose who you are. Kwa inaweza ikawa ni any circumstance, I don't know, maybe zinakuwa negative, I don't know, but whatever circumstance you're in, ile circumstance yote haikufanyi wewe uwe mtu fulani, inakuonyesha wewe ni wa aina gani.
Before hujampa mtu comment, jipee hiyo comment alafu uone how do you feel. Ukiona you feel not sure, au unaanza kujiuliza should I say it, au every time you say it inakufanya you don't feel good about it,
Don't say it.
don't say it next time, kwa sababu na mwingine it takes kukosea kujifunza, which is very okay.
Yeah. Kujifunza, yeah. I love that.
Lakini kama unakosea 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 na hujifunzi na wewe mwenyewe, yeah, you become that thing.
Mwisho siku itakuwa you become that person. Poteza your destiny, because that is also possible.
Yeah.
Apostle Joshua sema alikuwa anasema kwamba Mungu alimtuma mwanawe pekee ili afe msalabani ili kila mwaminiye asipotee. But guess what? Still people are going to hell. It all comes back to you.
Yeah.
Kwamba mwisho wa siku ni wewe to make the decision, to work on the small small things, small details.
Yeah.
Tunasemaga attention to details, attention to details, sio tu kwenye nguo, sio tu kwenye makeup, sio tu kwenye suit umetokea umependeza, sio tu kwenye sijui haircut, sio tu kwenye hairdressing, everywhere, hadi kwenye character na kuanzia ndani actually kutoka nje. It is very much necessary to pay attention to details, kwamba hata kitu tu kidogo kinaweza kikaa kina impact.
Yeah.
Kwa aliye mwaminifu kwenye kidogo ni mwaminifu kwenye makubwa.
Yes.
Asiye mwaminifu kwenye kidogo pia sio mwaminifu hata kwenye makubwa. Sasa hiyo hatuongelei hela tu, hatuongelei huduma tu, tunaongelea wewe mwenyewe ukiwa chumbani huko mwenyewe mwenyewe.
Yeah.
Je, ni mwaminifu? Mwaminifu kwenye nini?
Mm-hmm.
Kwamba you are a good person with character na kila kitu, au sio? Kwa hiyo please work on that, and we believe God is going to give you the grace as
Hi, everyone.
Hello, hello. Welcome to Sikio Podcast.
This is a platform that allows you to be heard and for you to be an ear to others in every aspect of life. Welcome on board and let's do this.
Welcome on board and let's do this. Hi guys.
Hello!
Welcome, welcome, welcome back.
Welcome back.
This is Sikio Podcast. My name is Gift. You can just call me Geegee.
And I'm Belinda. You can call me Belinda Lifard. I've done my nails, so it's okay to do this.
Wow. Wow.
Pale ambapo unajulikana kabisa kwamba it's not your thing. Kiasi cha kwamba when you do it once, you gotta announce.
Wow. Guys, sisi amefanya kucha zake. I'll just be doing like,
Wewe fanya hivi your hair.
yeah, lazima kila mtu awe na kitu chake hapo cha kuki.
Yeah.
Yeah, so how are you guys? How have you been? How is, you kuendelea kutembea in excellence and grace?
And grace.
Kwa hiyo ambaye unajiuliza excellence, mbona ghafla sana?
Oh, yeah.
Where is it from? What is it? Guys, this is May. This is the second week of May. Na theme yetu ya mwezi huu tunatembelea excellence.
Yeah. Yeah.
Lakini the beauty of this month, kwa sababu namba 5 ina symbolize grace, so we are working on excellence while grace ikiwa imetucover hapo. So we are surrounded by grace. So yeah, so how has grace been gracing you?
Yep. As you see, my nails are done. Gracing is gracing. Anyways, that is just very minor. But God is good.
Yeah.
Actually, God is really, really good.
It is.
Yeah, very, very good, guys. And you? How has it been doing?
I've been doing well. I've been doing great. Yeah.
That's great.
Tunaendelea kujikumbusha kila siku kwamba ni mwendo wa excellence na the grace of God is here.
Covering us. You're not alone.
Yeah, covering us.
You're not doing this on your own.
Yeah.
You got God, you got grace. If God be for us, who can be against us? Nobody.
Nobody.
I say nobody.
So guys, karibuni tena. Kama kawaida usisahau kusubscribe.
Yeah.
Guys, it's free. So kama huja subscribe, please just take a second. It just takes even less, kama kuna less than a second, then it takes less than that.
Yeah.
Just click right there and it's free, free of charge.
Yeah.
So usisahau ku like, subscribe, share and comment.
Yeah. Please subscribe to our channel. We'd really appreciate and would love that. Help us grow to 1,000 subscribers and more.
Amen. Amen.
Yeah.
So Tell us, baby.
Oh yeah, so kuna kwa mfano kama sasa hivi nimesema I've done my nails. You see the way, of course, even before doing my nails, I would still have my hands in motion.
Mm. Not like this though.
Na kuna siku tumepanga na Geegee tutapeana challenge ya kuongea without our hands. Tuone nani ataweza. Yani tukae tu tunaongea hivi.
Yeah.
So that time is coming, but because it's not yet here, let me use my hands.
That time is here, as you can see, guys.
No, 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 no. Because you already started using your hands. So that time is coming. Sasa coming back to the point that I want to say, kwa mfano, doing like the pedicure, manicure, whatever, it is just a small thing.
Mm.
Lakini the way it has added up to how I am like, showing up, how I'm feeling, yeah.
Mm-hmm. And how you're feeling. Mm-hmm.
Yes. Out there is just a simple thing. Kwa mfano, I have a low cut, like I short hair, da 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 da.
Mm.
So nikiwa najua my hair grows so fast, and this is not to brag but to thank God, but my hair grows so fast in such a way that if I need to maintain my hair in a smart way, I need to go to the salon like every week.
Mm.
Kwa sababu if I don't do that, hii way inaanza kupotea.
Mm-hmm.
Nywele zinakuwa, way inapotea. So coming back to hiyo kwamba it is just a small difference ambayo mimi kwangu ina impact kubwa sana.
Mm.
Kwa mfano, let me get back to my hair. So mimi I might feel kabisa kwamba my hair is rough, though people nje wanaweza sijue, because it's just short hair.
Mm.
Yeah, unless otherwise maybe I'm trying to change my haircut.
Mm-hmm.
Lakini if it's this same haircut, I know that this time around my hair is rough, because imeshakuwa at least an inch na naiona because I see the way I comb and everything.
Mm. Mm. Mm.
Yes, so it is just a small difference ambao mwingine anaweza hata si notice, but mimi kwangu ina impact kubwa.
Mm. Na mwingine hata akashangaa like, hey, hiyo nywele unaenda saluni?
Kuna siku nilikuwa nimekutana na mtu, yes, hivyo like I'm like, I'm coming back, naenda salon mara moja.
Mm.
Like, unaenda salon kufanya nini? Like naenda salon kutengeneza, kunyoa nywele. So it is a small difference, lakini kwangu mimi it affects the way I show up, yani like maybe the way I carry myself, kwamba hapa najua kabisa no, I'm rough.
Mm. Mm. Mm.
Especially ile ukija kwa mfano, let's say when it comes to muonekano kuwa smart, you need to have your hair iwe smart, you need to have your shoes ziwe smart at least, hata kama nguo sijui nini, lakini yani like the hair part ni very important.
Mm-hmm. Mm. Mm. Yeah, wanasemaga nywele, kiatu, pochi.
Kwa hiyo kiatu,
Mm-hmm. Afu the rest.
Yeah, kwa umeona sasa, kwa sasa kwangu mimi it is just a slight difference ambao mwingine anaweza si notice, but it makes a huge difference the way I would feel, the way I would like hiyo siku hata naweza sitamani kukutana na watu nawajua, because I'm like, my hair is really rough right now, I can't handle it.
Mm. Mm. Mm.
Kwa it is just something small ambao maybe hata kwa mwingine hai noticed, but kwangu mimi ina impact like from within, the way I would be feeling.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa coming to what I want to say kwamba like how are small things affecting any our lives ama like affecting the bigger picture, kwa sababu saa zingine unakuta kwamba tunakuwa tunawaza like the big picture, the big picture, the big picture, the big dream, the big dream, the big dream.
Mm. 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 Mm.
Tunasahau kwamba hata 100 ilianza na moja. Tunasahau kwamba like hata 1,000 ilianza na moja.
Mm. Yeah.
Yeah, like before we get to maybe, let's say mtu unakimbia marathon, before you get to 42 kilometers, before you get to half a marathon, you start with meters kwanza chache hapo, and then do you go to the bigger picture.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo leo specifically I was just interested na nikaa natamani to navigate vitu vidogo vidogo ambavyo vinaathiri the bigger picture.
Around there. Mm. Mm.
Haijalishi if it's a vision, if it's what, na vingine vinaathiri positively, kwa sababu saa nyingine unaweza kukuta tu ni ile amount of salt, labda hujaweka chumvi, ukaweka tu just a pinch of salt, it makes a whole difference.
Yeah. Mm. Mm.
Inabadilisha chakula kinakuwa kitamu, kinakuwa na ladha nzuri, ama just maybe umeweka sukari tu kidogo, yani just a pinch, unajua vile.
Yeah. Mm.
Au labda let's say kwa wale bakers wanao bake, unajua kabisa kwamba ni hapa ukizidisha tu amira kiasi tu kidogo, the way ita turn out ni different.
Mm.
Kwa hiyo kuna hivyo, yes, like kuna vitu vidogo vidogo in our lives.
Yeah.
Hapa tumeongelea sana sana maybe let's say material things or whatever, let's say mimi nimeongelea nywele nini, but also it comes down to our character. Kuna tu vitu tudogo tudogo ambavyo at the end of the day vinakuja kuathiri the bigger picture.
Mm.
Inaweza ikawa positively ama negatively, ndio ikawa natamani like we navigate around that.
Au negative. Mm.
Yeah.
Wow. Mimi ulivyokuwa unaongea hapo mara kwanza umeanza kuongelea kucha si nini, nikaa nimeanza kupata na mimi hapo kwenye yani mwendo huo wa material things and then vup nikapata upande mwingine kwamba kuna vitu vingine kwa kuviongelea sasa in terms of size, either kwa muonekano au kwa kuchukulia au hata kwa namba, yani yote hiyo so long as inakupa Inakupa a certain picture labda hiki ni kikubwa au hiki ni kidogo au hiki ni kingi au ni kichache, ni kipana, ni chembamba, ni vyovyote.
Mm. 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 Mm.
Kuna namna ambayo inaweza ikakutengenezea namna ya ku behave, ku interact, ku show up na yote hayo ambayo sasa the way you show up au the way ambayo you don't show up, kuna matokeo ambayo yanakuja.
Mm. Mm. Mm.
Nikaja kuna siku bwana, mwisho wa siku bwana, we are all humans. So we have been doing Sikio for, this is our
Mm. Almost second year by July. Itakuwa second year by July.
yeah, so we'll be turning 2 years in July. Yeah.
Mm. Mm.
And our progress, not in terms of showing up, like God has helped us, like we have been very consistent.
Mm. Mm.
Hadi muda ambao mimi nilikuwa na majukumu mengine, Bebe has been showing up here by herself.
Yeah.
Yani we have been doing that.
Mm.
Muda mwingine ratiba za nini, lakini like yani we just like okay, yani we just have to find a way like showing up and everything hivyo.
Zina where? Mm. Mm. Mm.
And God has blessed us with an amazing team. Yani kila mtu anakuwa like we need to show up, we need to show up.
Yeah, very true. Yeah.
So that has been amazing.
Yeah.
Lakini kuna zile moments ambazo zinakuwa like, ah, see the numbers are not, ni kama the numbers are not adding.
Mm. Mm. Mm.
So kuna zile moments ambazo mimi nishakuwa nazo like, is it even worth it showing up every single week?
Mm. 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 Every single week, eh.
Maybe we can start doing labda twice a month, like every other week. Yeah, I've had that thought, labda every other week.
Eh.
Oh, probably it's not giving.
Mm. Mm.
Yeah, kwa sababu mwisho wa siku hakuna mtu asiyependa kufanya kitu afa akaona kwamba kuna watu ambao ni kama wana appreciate.
Mm. Mm.
Sasa in terms of watu, people are here, people are appreciating.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna watu ndio kama hivyo tumepata feedback from Uganda, tumekuwa tunapata feedback huko nyuma zingine ambazo hata tumekuwa hatujazishare in terms of kwamba kuna watu wanatuangalia from Germany and all that.
Mm.
As much as it can be 2 people, 3 people, lakini there are people, you know?
Mm-hmm. Yeah. Yes, there are people, yes.
Hivyo. So kwenye hiyo nani yangu nikaa ndo ni
Na pesa kidogo, na pesa sometimes unakuta mtu labda ana tune in from USA, from Germany. Yeye ame tune in kwenye account like a single account, lakini yeye yuko with people. Kwa hiyo like unakuta ni a group of people wanakusikiliza.
Yes. Yes, wanakusikiliza.
Though kwako huku Tanzania maybe it's just one view.
Yeah, au wanaangalia.
Mm.
So there's that.
Mm.
Kwa hiyo nikaa na kupata kwa moment and then I got this kwamba
Mm.
what if you stop terming as labda number of viewers or number of views or number of followers and be like, these are real people.
Mm.
Like these are real people. Like it's 100, hawa ni watu 100.
Watu wa 100 waweke kwenye chumba.
Hawa ni watu 100 ambao wanaacha shughuli zao, wanakuja, wanakusikiliza.
Mm. Mm, wanakufuatilia.
Na katika hao watu 100 kuna watu 5, kuna watu 10 wakikutana na mtu wanasema nimesikia kuna kitu kinaitwa Sikio Podcast.
Mm. Wanasema. Mm.
Oh, hawa wadogo zetu, hawa sijui nani, there is this lady, there are these two ladies, they are doing 1 2 3.
Mm. Mm. Mm.
Hao ni watu, those are souls. Na kama kuna siku kuna watu wanatakiwaga wahukumiwe kulingana na nafsi walizozihudumia au walizozipoteza, probably na sisi tupo kwenye mlengo huo, kwa sababu hizi ni nafsi, hawa ni watu.
Mm. Mm. Mm.
And I was like, yo.
Mm.
And then nikapata hii kitu kama kwa upande wa social media, kama watu wengi au kila mtu angekuwa anachukulia platform yake kwamba these are not just empty numbers, these are people following me, ingekuwa inatupa awakening na ile kuwa intentional on what we are putting out there.
Mm. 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 Yeah.
Yani tusingekuwa tu like we just say anything, we just post anything, we just reply anyhow, kwa sababu tungekuwa like this is a real person with full emotions, ana hisia za nafsi, ana hisia za mwili, ana kila kitu, yani kimekamilika pale na hayupo kwa bahati mbaya, yani ni mtu kamili aliyekamilika.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Yani nikaa napata kwamba kila mtu angekuwa hivyo, basi interactions zetu kwenye social media, the way we show up kwenye account zetu binafsi, the way we are showing up kwenye account za watu wengine, tunavyo view, muda mwingine hata ambavyo we are not responding wakati we could have said something ambayo kingemuencourage labda that person, huyo mtu na nini, ingekuwa ni way different.
Mm. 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 Mtu, yeah, very true.
Lakini kwa sababu tuko we are terming as viewers, as followers, as what, inakuwa ni kana kwamba labda watu ni watatu, wengine wote ni neno lilokuja.
Yeah. Mm. Au just followers. Mm.
Thank you Lord for your grace.
Bwana tu. Amen.
Wengine wote labda ni robots.
Wengine wote ni AI.
Wengine wote they are just AIs and they are not real people. You see, ambapo probably huko tunaelekea, lakini as of now what we know ni kwamba the number ya watu wanaotufuatilia ni this number.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na mara nyingi tumekuwa tukisema kwamba hiki tunachokisema hata kama kitamsaidia single person, then that means a lot to us.
Mm. It does. It does.
Lakini for a second or for a moment for me ikawa ni kwamba huyo mtu aliyekuwa transformed probably ni kama hayupo among the subscribers, hayupo among the followers.
Mm. Mm.
Kwa unaona kama it's not worth it. And speaking about it, kuna this gospel artist wa South Africa anaitwa Dr.
Mm.
Tumi. Sijui kama nimetamka jina lake correctly.
Mm. Mwingine nasikia Dumi.
Correct me. Yes, mwingine anasema Dumi, I don't know, kila mtu alikotoka, lakini ina Tumi.
Mm.
So mimi ni Mswahili, that is T T inatamka T ni tu.
Mm. Kibongo bongo it's Tommy. Tommy. Tommy.
You see, kuna siku alikuwa nilikuwa nimeangalia, ilikuwa ni podcast pia ya mtu mwingine wa South Africa.
Mm.
I think that was Mpumi, I think itakuwa tu ni yeye.
Mm. Yeah, me too, I believe that.
Kwa hiyo alipokuwa kwenye hiyo interview akaongea kitu akasema, moja ya kitu ambacho yeye amekuwa akikishikilia ni ile excellence.
Mm. Mm.
Kwa anasema namna ambavyo anajiandaa ku show up kwenye gathering ya watu 100 na watu 1,000 ni the same.
Mm. Mm.
Kwa sababu yani anasema kwamba mwisho siku yuko pale kwa ajili ya Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo hayupo kufanya kitu under excellence au chini ya kiwango in the name of my audience is just 50 people, and this audience and this audience is 500 people.
Mm. Mm-hmm. Mm. The number of people. Mm. Or maybe one person. Mm.
Level ya mazoezi atakayotakiwa kufanya, maombi na kila kitu, yani investment ni kana kwamba anaenda kuhudumia ulimwengu mzima.
Mm.
And I was like, yo yo, na hiyo yani ilikuwa ni way back.
Mm.
I'm not sure hata kama tulikuwa tumeanza podcast, nadhani ilikuwa before hata tujaanza podcast, lakini that really got me and I was like, Mungu tu akubariki, kwa sababu pia it's not easy, like kibinadamu binadamu it's not easy kujua kwamba yeah, a very high level of discipline.
Mm. Mm. Yeah, it's not. And it needs a very high level of discipline and maturity and intentionality.
Yes.
Yeah.
Yes, and speaking about that, naendelea kupata kwamba sidhani kama hata, I think it's beyond hata human excellence. Nadhani amefika ile point ya kwamba I'm doing this as unto the Lord. Yeah, kwa sababu I think that's the only way it can make sense.
Mm. Yeah, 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 yeah.
That's the only way it can make sense. Unifanyishe tizi kama anaenda kuperform kwenye watu 5,000 wakati ni watu 50, like does it really make sense?
Mm. Mm.
You know?
How it's just your family members, seven people.
Imagine, alafu watu ambao ni mwanzo naweza nikakuua katikati. Like they would understand. You guys have not even paid to be here.
Eti naweza nikakohoa katikati.
Like yeah. So unajua, lakini he was like hivyo, yani kwamba that's the level of excellence ambayo ameamua kuiweka kwenye kumtumikia Mungu.
Ah, amenichekesha. Mm. Mm.
Kwa hiyo hivyo ulivyokuwa unasema kwamba vile vitu vidogo vidogo sasa inaweza ikatokea hapo from it's just 100 people.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, tukifika kwenye watu 1,000 huko tutaanza kuwa serious, rafiki yangu, tutaanza kushow up every week.
Mm. Mm. Mm.
As of now, mara moja in 3 months sio mbaya.
Mm.
By the way, it's just 100 subscribers.
Mm.
And tokea tu nianze kuendelea kujikumbusha na kutoa neno subscribers, followers, viewers na kuweka these are real people, ikaanza kuleta a different meaning na ile a different way ya kuendelea kusema kwamba okay, in the first place it was not about the numbers, kwa sababu wakati tunaanza we had zero viewers, we had zero everything.
Kuweka real people. Mm. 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 Yeah, yeah.
Yeah, na namba iliyokuja baada ya zero ilikuwa ni 2, kwa sababu it's me and her.
Mm.
Kwa hiyo lazima tuta subscribe ni 2, lazima tuta follow ni 2 followers, probably lazima tuta view. Sasa hapo tena itakuja na mume wangu na our families, ehe.
Mm. Na dada zangu, dada zetu eh.
Kwa hiyo tena ukija jumlisha jumlisha hapo inaelekea kwenye 10, inakwama kidogo, inafika inarudi.
Kumi eh. Mm.
But those were real people and these are still real people.
Mm.
So vitu vidogo vidogo vinaweza kweli vikaleta impact kubwa au ndogo.
Mm. Mm. Au, mm.
Yes. Kwa mfano kama kwenye swala la namba na mtazamo sasa, maana namba inapelekea sasa mtazamo kuwa like, it's not even something serious.
Mm.
Kwa hiyo tu na wewe unakuwa una show out tu by the way.
Mm.
So kama ilivyokuwa wiki iliyopita na hii ni wiki nyingine. Sasa jamani, ndo hivyo. Maisha ndo haya na sisi ndio tupo hapo. Imagine how things could have been.
Mm.
Imagine, yeah.
Mi kwanza ninge suffocate. Like, where would I have taken my energy? Ningeipeleka wapi this energy?
Au ungekuwa tu maisha ndo haya. So yeah, unaya kama milioni. Ukimaliza hapo so yeah.
Ah.
Yeah.
Adding up to that, yani ndani yangu nilikuwa nasikia kwamba actually nilikuwa nasikia sauti ya Apostle Joshua Selman like on my mind akisema, you have to be brutally honest with yourself if you want to succeed. You have to be brutally honest with yourself that if I am, and okay, sasa tuje hapa tunaongelea like vile vitu vidogo vidogo ambavyo at the end of the day vina add up to so much. Kwa mfano, wewe kama wewe ambaye unatuangalia, unatusikiliza, Sikio Podcast Tribe, Natamani utake time. It can be maybe these coming days after you listen to this, after you watch this episode, reflect, like do self-reflection. Uwe honest. Alafu hapo tusianze kuingiza watu wengine. Yaani usianze kusema huyo Belinda mwenyewe anayeongea hapo mbona.
Mm.
No, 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 it's not even about me. It's about you.
Mhm.
Kila mtu ana tuvitu twake tudogo ambavyo tu vitu in reality vinakwamisha.
Mm.
Inaweza ikawa your low self-esteem ambao nobody knows about.
Mm.
Huku nje unaonekana you're fancy, unapendeza, you seem like you've got everything together, you've got yourself, like maybe you're beautiful, you're handsome, you love God.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa nje unaonekana like daily unatuwekea Bible verses on your status, on Instagram stories, utatuwekea caption, kumbe caption yenyewe umetumia ChatGPT, but anyways nobody's judging, you know, we're in that era ya AI.
Mm.
But huku nje unaweza kuonekana like you've got everything together, but wewe mwenyewe ndo unajua kuna tu vitu tudogo ambapo kuna sehemu ulitakiwa uwepo lakini haupo, na sio kwa sababu kuna a very huge roadblock, ila ni kwa sababu tu kuna tu vitu.
Mm. Mm.
Mfano, kila siku unasema hivi, nitakuwa naamka mapema ili nipate muda wa kusoma Biblia, kwa sababu unajua ikishafika tu saa 2 siku imeshachanganyia, the time is no longer yours, timetable tena sio ya kwako tena.
Mm. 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 Yeah.
Kwa unajikuta kweli unataka kusoma Biblia, you want to be devoted kwenye kusoma Biblia, lakini unashindwa kusoma Biblia kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Kwa sababu kila siku unasema hivi, nitaamka at least saa 12 ili nipate muda, lakini unaamka saa 1, muda wa kujiandaa kwenda kazini au kwenda kwenye majukumu tayari umeshafika.
Mhm. Mm.
And then baadaye unakuja na Mungu mwenyewe you understand. Lakini no, it's not true. Ni tu vitu tudogo tu kwamba like just a commitment, maybe a step farther kwenye commitment yako ama kwenye discipline yako.
Mm.
Lakini pia mwingine unaweza ukaa kabisa wewe kabisa unasema hivi, mimi jamani nataka nianze mazoezi kwa sababu I want to be fit.
Mm.
Achana wale ambao wanataka kufanya sijui wapungue wafanye, achana nao. You just want to be fit, you want to be healthy. Unajua kuna namna when you work out you feel good, your mental state inakuwa unasema kila siku nitaanza, lakini hauanzi.
Mm.
Hakuna kinachokuzuia.
Mm.
Wewe mwenyewe unajua, like you know what is going on inside of you.
Mm.
Mwingine unasema hivi, nitaanza kusave, nitaanza kubudget, nitaanza kupanga budget. Oh, sijui leo utajiambia leo hela yenyewe nimepata kidogo, ama kuna majukumu haya, ama sijui kuna hili limetokea.
Mm.
Wewe mwenyewe unajua kwamba yani it just needs you to make that decision, just a small decision.
Mm.
Kwa nachotamani ni kwamba take some time, reflect, be honest with yourself.
Mm.
Angalia where you are, where you want to go, ama where you are, where you want to be. And hapo tu where you want to go na kwenyewe it is not even in alignment na the bigger picture ya Mungu.
Mm.
Kwa sababu at the end of the day tunaweza tukawa tunataka kufika mbali, lakini mbali yako sio mbali ya Mungu. The Bible tells us mawazo ya Mungu sio mawazo yetu, njia zake sio zetu.
Mhm.
Kwa hata pale ambapo sisi tunaona ndo the best, the best, maana Biblia inatuambia hekima ya ulimwengu yani kwake ni upumbavu. Kwa hata wale kitu kwenye hekima na hekima.
Mm.
So still hata pale ambapo ni pakubwa unataka kupafikia, bado kwa Mungu it is yani very minute. Ko have a self, yani be honest with yourself kwamba kuna vitu gani vidogo, kwa sababu Terry anasema, lakini mwenyewe alipata pia kwa mtu anasema hivi, sikumbuki alipata kwa nani, if it's John Maxwell or who, I don't remember, lakini anasema hivi, what is easy to do is also easy not to do. Yani anything that is very easy to do, mbona hiyo rahisi tu, like it's really easy to do, at the same time it is also very easy not to do.
Where? Mm. Mm. Mm.
Yani kile ambacho nakiona kwamba like ni kile kuweka tu chumvi, ndio hicho cho pia ni kigumu pia kukifanya.
Yeah. Mhm.
Kwa mwisho wa siku, kuna vile vitabia vidogo vidogo. Haya, umesema kwamba mimi from now on nitakuwa na positive mindset, nitakuwa na positive attitude, lakini vitu unavyo incorporate in yourself ama unavyoangalia, unavyosikiliza, vinakurudisha pale pale kwenye ile ile mindset.
Mm. Yaani havishabiani.
Vinakurudisha kwenye mindset tu ambayo itakuwa ni negative, vinakurudisha kwenye mindset ambayo itakuwa kwa kuna tu vitu tudogo ambavyo at the end of the day ukifanya ile ukitafuta ile the compounding effect, unakuja kujikuta kwamba ime make a very huge difference.
Mm.
Ukiangalia 5 years ago mahali ambako ulikuwa na leo ulipo, pengine kile kitu kimoja tu kidogo cha kusema labda maybe I'll be showing up on time, cha kusema labda maybe nikicommit I'll be committing, cha kusema labda I'll be valuing myself kwa kuanza.
Mm. Mm.
Na hatuongelee kwamba maybe unaweza ukaanza uka backslide na nini.
Mm.
Get up again. Yani hiyo sio sababu ya kwamba ndo umeishia hapo, ndo umefika mwisho, lakini wewe unajua kuna tu vitu ambavyo mimi mwenyewe sivijui.
Yeah.
Unaweza kuwa ni mume wa mtu, unaweza kuwa ni mke wa mtu, hata mke wako ajui, hata mume wako ajui. Wewe unajua kwamba mimi hapa hii character nikiicheza hapa mume wangu anafika mbali sana.
Mm.
Wewe unajua hii character nikiicheza hapa, yani ndoa yetu inafika mbali sana.
Mm.
It is just something small. Inaweza ikawa something small kama tu kuamka asubuhi na kusema hi baby with just that energy. Unajua vile, yani kwamba mwisho wa siku, yani hivyo tu, yani kwamba haijakurequire hela, haijakurequire chochote.
Mhm.
Umeamka tu with just this energy. Kuna kipindi Steve Harvey, yule alikuwaga na talk show yake Marekani, yes, tunamwitaga Uncle Steve nyumbani na dada zangu, alikuwa anasema a while ago, like years huko nyuma huko, alikuwa anasema kuna rafiki yake alikuwa akimpigia simu asubuhi, anampigia simu asubuhi sana, like maybe hata saa 10 alfajiri, akimpigia simu hasa sijui anakuwa anaamsha, I don't know, like maybe atakuwa ana inquire something, lakini yani asubuhi.
Mm. Mm. Eh.
Baba akimpigia simu sasa, unajua mtu yule ameamka na usingizi, hasa Steve anapokea, hello, sijui like you're speaking kama you're sleeping.
Mm.
Hasa rafiki yake anambia like, yo Steve, why are you talking like that? Hasa anaambia like, I'm sleeping.
What do you mean?
You know, maybe the energy that you start the day with goes with you the whole day. You need to have, you are awake.
Jamani. Energy saa 10.
Dada, yani nakwambiaje, Steve Harvey anasema from that day akabadilisha kweli, akaki, yani akiamka anaamka na energy hata kama anapokea simu sasa, like yani kama yani ile mindset ikabadilika, na anasema kweli he started seeing the difference. Akiamka with this lovely energy the whole day, nitakuwa hata kama ata achieve, hata achieve sana kama akiamka na full energy.
Okay.
Kwa hiyo yani anaanza like the moment, thank you God I've hit the ground, thank you God I've seen another day, thank you God. It is just something simple, lakini akaona the difference.
You know what, nataka kusemaje, I think that makes sense kwa sababu mimi my son siku akiamka anaweza tu akaamka yo, yani anaamka tayari like labda anaamka tu na mama, au anaamka tu yani kwa sauti, au anaamka tu anaanza kuimba, sijui anafanya nini. That day is a beautiful day.
Wow.
Kwanza anakuwa less grumpy.
You see?
Hizo sijui nini zile naziita hizi za toddlers hizi ni what, ni chache zitahesabika that day.
Tantrums. Wow.
He'll be singing most of the day. He'll just atakuwa busy na drums zake most of the day. Na siku atakayoamka hivi unamuuliza, "What is it, baba, are you okay?"
Tantrums.
Yani unaanza kumfanya like, "Are you okay? Are you okay?"
Kumwamsha mche, kumchangamsha changamsha.
Hiyo siku usimfanye hata hivi,
Tantrums hiyo siku. Tantrums hizi hapa.
yani ni ziko hapo most of the days. Sasa ni unawezaje kuamka tu yo,
Ndio hivyo, yani mimi mwenyewe na hiyo siku like that.
literally you can just wake up like yo kashakati.
I'm telling
Okay, like, are you fine?
lakini you see like the difference yani the day. Na huyo mtu amwambia ehe.
Yeah, na siku za kwanza nilikuwaga nakuwa like, are you okay?
Kwa unakuta kuna something small just like that. Mimi mwenyewe kuna muda mwingine naamka na kurupuka tu, yani alarm yangu ikiniamsha naruka tena, thank you Jesus. Mpaka kuna siku nikasema hivi, kungekuwa kuna kamera mimi mtu angeweza kuhisi nilikuwa nakimbizwa kwenye ndoto.
Sio tu kamera, shoga yangu, sio tu kamera, ungekuwa ndo tumelala wote hivyo.
Lakini
Nahisi ninge, unajua kuna ile unashtuka unashindwa kuamka. Nahisi ninge suffocate for some minutes, ningekuwa like, Mungu wangu, ningekuwa nasikilizia like, is she fine?
yani na yani like naamka na
Moyoni sasa nasikilizia namna ya kuamka, nianze kukemea nisifanye like, hey, like, why would you do this?
Ame amekuwa possessed au vipi? Mpaka kuna muda I'm like, we, yani kama ningekuwa kuna kamera hapa zinanirekodi afu watu waone, kwa sababu mimi kuna muda ninacheka, lakini sasa I would start my day nikifanya hivyo, yani hata kama nilikuwa nina usingizi, kwa sababu unajua kuna muda mwingine unashtuka unaona alarm yangu inaita in 15 minutes, hapo unawaza niamke nilale, niamke nilale, mama umepitiwa na usingizi. Kwa hiyo unapokuja alarm inakuamsha hivi, usingizi uko heavy duty. Kwa hiyo ile kina nashtuka, thank you Jesus. Nikiamka hapo, wewe, mbona siku ni njema.
We
Huyo nimeinuka kama naanza na kusali au naanza kusoma Biblia fani yani hivyo. But anyways, coming to what I was saying ni kwamba kuna
Mungu wangu, bado na imagine Mungu wangu. Hey.
namuelewa sana nanilio our son, namuelewa sana.
Yeah, ila hapa najaribu kujiuliza hiyo siku nitakaofanya hivyo. Eh, nahisi poa atapata shock of his life. Yaani itokea nimefanya hivyo na labda nianze taratibu taratibu, nianze like yo kesho yo.
Mwanzishie kidogo kidogo, haste haste, taratibu. Unaamka tu, unaamka tu, ukiamka tu, unaamka tu, ukiamka umeshtuka hivi. Thank you Jesus. Like that.
Mm. The next day,
Kesho, thank you Jesus. Next time umekurupuka, thank you Jesus. Anaona okay, he, kumekucha.
hallelujah. Hey.
Kumekucha, kumekucha.
We hiyo inabidi unatoka chumbani kidogo, alafu unaenda kufanyia sehemu nyingine.
Ila sasa shoga yangu, na mimi nataka na mimi hapa ndio point nataka kusema kwamba sasa kwa sababu wewe unalala na mume wako, Tusije tukaleta sasa hiyo ikawa ni kero kwa mwingine.
Kwa kweli.
Mimi kwa sababu niko mwenyewe sasa hivi ndo nafanya hivyo.
Imagine.
Sasa kama nikiwa labda nakuja baadaye, sasa hapo itabidi either nianze kumuelewesha kidogo kidogo, ama nami nitafute namna kwamba nanyata naenda next room.
Imagine.
Thank you Jesus. But God will provide a way. Anyway, so what I was saying ni kwamba kuna vitu vidogo vidogo ambavyo ukivifanya, yani uki work on them, unajikuta the difference is so much huge, kwa sababu na hiyo difference inaweza ikawa ni positively ama ni negatively.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano, I'll give an example. Dada yangu mimi, dada Doreen, ni katika watu ambao yani from the moment like niko aware, ninajua ni watu ambao tangu alikuwa naimba kwaya before we relocated to Dodoma, alikuwa naimba kwaya vijana kanisani.
Mm. Mm.
Sasa unajua ile kibongobongo na nini nini, labda mnakubaliana mazoezi labda Jumamosi saa 8, she would be there saa 8. Tena anaweza akawepo pale hata saa 8 kasoro, hata kama mazoezi yataanza saa 10.
Mm.
Like it had never taken her out of the line ya kwamba kwa sababu hawa watu wanasema tuanze saa 8, wanakuja saa 10.
Mm.
What she'll do, she'll make use of that time kwamba okay, yes, she'll be there kwa sababu agreement tumekubaliana saa 8, she'll be there on time, lakini atakuja kama atabeba laptop yake ile ule muda anasubiria sasa wengine wanavyochelewa, she can be doing something, but she is there.
Mm. Aendelee na mambo yake mengine.
Kwamba yani ni mtu ambaye she has always been, so she was, hata sasa she has always been disciplined na time yake.
Wow. Mm.
Mimi kiasi cha kwamba ni I got actually inspiration from her.
Mm.
Kunajua kuna zile mara chache mtu achelewa kiasi cha kwamba hata akichelewa unajua kwamba kweli it was really out of her hand, lakini
Leo. Mm. I love that.
me too, yeah, me too. Mwingine sasa ambaye anakuwaga na inspire, Dadagi, should always always work out. Yani hata kama saa zingine unakuta hata anaweza akawa ameenda safari kikazi, saa zingine anaweza akawa amechelewa kurudi kazini usiku, unamsikia mnaongelea kwenye simu, yuko nyumbani kwake anazunguka uwanjani.
Mm. Mm.
Unafanya nini mpaka unatembea?
Wow.
Na nafanya mazoezi hapa, anazunguka ni hivyo, kwa sababu anasema like the way mazoezi yatamfanya feel na nini, yani hivyo.
Mm.
Kwani ni kwamba every day should show up. Au kwa mfano kama Dada G, the way yuko diligent, ambavyo yuko committed yani na kazi, yani kwamba kuna muda mwingine unaona kwamba like, mimi ningekuwa kwenye viatu vyake, but she would always show up.
Mm. Mm.
Na hata akitakiwa kushow up kwamba uko kwenye kazi and then she has to show up huko some other place, kwa sababu unakuta kama kuna there was a time tulikuwa tunaandaa Christmas carols Dodoma 2024, akaa yupo kikazi Arusha, sisi tuko Dodoma.
Mm. Mm.
She traveled all night long kwa ajili tu ya kuja kuattend a certain session ambayo ilikuwa inafanyika.
Mm.
Yes, yeye na dada Suda. Kwa kuna ile kwamba kuna vitu vidogo vidogo kwamba like unaona the level of commitment ya huyo mtu, na kuna ule msemo mwingine anasemaga Terry kwamba how you do one thing is how you do everything.
Mm.
Yani kwamba energy yako, commitment yako, uweze ukasema hivi, mimi niko hivi kwenye this area tu, huko niko sana.
Yeah. Mm.
No, utajikuta it is about discipline, it is about character, kwamba wewe ndo yule yule hujaa kinyonga, ukikuta njano umekuwa njano, wewe ni yule yule ndugu yangu. If you are melanin like me, you are melanin like me.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mwisho wa siku, how we do one thing is how we do every other thing.
Mm.
Na what is easy to do is also easy not to do.
Not to do.
Kwa kuna vile vitu vidogo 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 ambavyo afu it's easy kuviona kwa mwingine, usivione kwako. That's why I said I posed that challenge kwamba take a time, take some time, reflect, angalia, kuwa honest with yourself, kwa sababu mwingine akisema wewe honest with you, unaweza kuona maybe huyu mtu ananijudge ama ananionea wivu ama sio anafanya, lakini hata kama anakuja in good faith inaweza usimuelewe, but you can be honest with yourself.
Mm. Yeah.
Na mimi one of the ways ambavyo nakuaga najaribu kujifunza na kuendelea kujitahidi kuwa honest with myself ni kwamba I sit with myself.
Yeah.
Belinda ni huyu hapa, mimi ni huyu hapa, tumwangalie Belinda. Yani kama yani Belinda is here, not huyu hapa.
Mm.
Belinda is here, tumwangalie Belinda.
Mm.
Ehe. All right, let us look at Belinda asubuhi mpaka jioni, day one anafanyaje?
Mm.
How does she spend her time?
Nafanya nini?
How does she make decisions?
Mm.
What does she consume, kama ni mentally, spiritually na vitu kama hivyo.
Na hayo uliyofanya yanakusogezaje huko unakotaka kwenda?
Exactly, yanakujengaje?
Mm.
How do they help you become better? Kwa sababu whatever that you do, they help you become, but who do you become?
Mm. Mhm.
Kuna hii niliona, see, I don't know if we had shared kwenye thought of the week ama not yet, lakini niliona anasema kwamba alikuwa sijui ni John Maxwell. I think we have not yet shared it, lakini I think it's John Maxwell anasema kwamba circumstances, they don't make you what you are.
Mm.
Circumstances expose who you are. Yani kwamba kuna circumstance inaweza ikatokea, ile circumstance ikitokea, it does not make you what you are.
We?
Ile circumstance ina expose who you are. Kwa inaweza ikawa ni Any circumstance, I don't know, maybe zinakuwaga negative, I don't know, but whatever circumstance you're in, ile circumstance yote haikufanyi wewe uwe mtu fulani, inakuonyesha wewe ni wa aina gani.
Mm.
Kwa mwisho wa siku, ile vitu vidogo vidogo vile vidogo vidogo vina add up to the bigger picture. Inaweza ikawa ina add up positively ama negatively.
Mm. Very true.
Yeah.
Mm.
So let us sit with ourselves, be honest with ourselves, alafu tuanze kushughulikia the previous episode.
Yeah. Mm. Mm.
Kama umeangalia the first episode of month of May, Geegee ameongelea, amesema kwamba yani take one step at a time.
Yeah.
If you are starting to clean your house, you start one room at a time. Huwezi ukasema the whole house nitaiclean hiyo siku. You frustrate yourself, you position yourself to becoming a failure, and it's not gonna help you, it's not gonna take you anywhere.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo umegundua kwamba kuna tu vitu tudogo tudogo, anza na kimoja, anza na kimoja kwamba mimi sitakuwa nadanganya, mimi sitakuwa nadanganya.
Mm. Mm. Shughulikia, ukiona results you move to the other thing. Yeah.
Achana zile wanasema hivi sijui small white lies.
Mm.
My friend, hakuna small white lies, hakuna big white, red, green, yellow, rainbow lies.
Wala big. Mm.
A lie is a lie.
Yeah. Pia nilikuwa nataka kusemaje, unajua hivyo vitu vidogo vidogo ambavyo huwa tunavifanya mara nyingi, na ni kwa sababu ni vidogo vidogo vinatufanya kama tusione the actual impact of it.
Mm. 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 Mm.
Unajikuta unafanya unafanya, lakini tuseme sasa hivyo vitu vidogo vidogo ndo viwe yani ndo viwe majina yetu.
Mm.
Yaani mtu badala ya kukuita Belinda, si unapenda small small lies, mwongo.
Eh. Mungu wangu.
Ehe, wewe ni mtu haukogo on time, mchelewaji.
Mm. Mm.
Wewe ni mtu ambaye ni yani huwezi kufanya savings, tukuiteje?
Mm. Mm.
Yani okay, you're not good with money generally, not to just ile, kuna issue ya savings, kuna issue ya kutumia hela exactly kwenye kitu ulichosema utumie.
Mm. Mm. Hapa labda tutamwomba Joram Nkumbi, Mlumbi wa Walumbi, atatupa neno tumwiteje?
Yeah, sasa uitwe hilo jina, yani kwamba ndo jina lako liwe hilo.
Mm. Mm.
Wewe ambao tunakuwaga hivyo kila siku tunasema I'll start taking care of my body. I think if it's not yesterday, I think the day before yesterday, nilikuwa najaribu kuwaza.
Mm. Mm. Mm.
Nikaa nasema okay. Probably ndo hapo interpretations zinapokuja sasa. Nikaa nasema je, inawezekana muda mwingine watu tunapokutana na zile labda post or anything au content zinazoongea kwamba we should love our bodies, sijui nini nini, labda wengine nawafanya wahisi kwamba I love my body so I'm fine the way I am, I don't need to do anything about it.
Mm. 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 Mm.
And I was like, is it so? Ehe, kwa mimi nikaa najiambia kwamba currently I am proud of this body because I know what it has done and what it has gone through.
Mm. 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 Yeah.
Yes, but I want to be better.
Mm. Mm. Mm.
Not necessarily kwa sababu ya watu wanavyoniangalia nafanya nini, and still not because I'm hating my body, it's just because I want to be better.
Mm. My body. Mm. Better.
And that better is from the way I feel, from the way I look, from the way nguo zinavyonikaa and everything else.
Mm. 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 Mm.
Ehe. Kwa nikaa naendelea kutafakari nikasema kwamba sitamani anything itokee out of hatred.
Mm. Mm.
Kwamba like I hate this about my body.
Yeah. Yeah.
I hate this about this.
Yeah.
No, nikasema at least maybe naweza nikaanza kutumia labda I dislike this, and if it's something that is changeable.
Mm. Mm. How I can make this better.
Yes, so I can make this better.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba hivyo hivyo vitu vidogo vidogo vinaweza hata hizi tu compliments.
Mm.
Kuna watu wengine wanapenda kuongelea vitu vya watu, yaani hawezi kupita, lazima aseme hiyo lipstick, alafu anaweza asimalizie.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Sasa unakuwa like what is it, imepita huku,
What is it? Ah.
wewe ukijiangalia imefanyaje?
Uoni, uelewi. Na uelewi alikuwa anataka kusema something positive, negative, yani.
Hiyo sijui nini. Sasa ni kitu kidogo kidogo mpaka inafika point watu wanakuwa like yani huyu is no longer, yani Geegee is no longer a safe place to be.
Mm. Mm. Mm.
Yani ukiwepo naye lazima aanze kukuchambua, yani unaanza kujisikia you don't feel good about yourself na nini.
Yeah. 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 Mm. Maybe you're not good enough
Kunawezekana ni vitu vingine ambavyo yani havina direct impact on you, lakini they have negative impact kwa watu wako wa karibu au kwa watu ambao wanatakiwa wa benefit from your presence, lakini wapo like ah, please, mimi sitaki kuinteract with this person kwa sababu nikitoka hapa I have a very low energy, naanza kuwa na self esteem, low self esteem ambazo sikuwa nazo, kwa sababu kuna there are people ambao yani they will project their insecurities on you, hata kama ni their informal insecurities, yani they'll just try kuhakikisha kwamba I don't, sijui kama ni intentional, lakini hebu let's check, as much as we'll be checking on the small small things, pia let's check nini kinatufanya tufanye those small small things.
on you. Yeah. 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 No. Mm. Mm-hmm. Mm. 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 Insecurity on you. Yeah. Yeah. Mm. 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 Mm.
Juzi kuna podcast pia ya mtu nilikutana nayo, ni Mkenya, akaa anaongelea kwamba vitu ambavyo ni vizuri kuchange about yourself.
Mm. Mm. Mm.
Ili kuweza ku become a better version of yourself. Akawa ameongea hivyo about changing mindset na kila kitu, lakini akawa amesema mfano, sikumbuki alikuwa anaongelea point gani, lakini akawa anasema kama yakaja kugundua yani ni she's very good at procrastinating.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kabla ya kujua kwamba ni yani yuko very good at procrastinating, kuna vitu alikuwa haviachieve, so she had to search.
Mm. Mm. Like what is happening?
Ehe, yeah, like what is happening? Kwa nini mimi nakuwa labda na goals 10 afu na achieve moja?
Mm. Na achieve moja.
Na hizo zote ukiangalia ni more of internal factors.
Mm.
Ndio kuna vitu naweza kusema kwamba labda kusema kwamba labda kazi did not go through, all that business did not happen, all that sijui nini, I was hoping labda kungekuwa na this collaboration did not happen.
Mm. Not even external. Mm. Ah. Mm.
No, nyingi nakuta ni internal issues.
Mm-hmm. Internal.
Ndio akaja kugundua kwamba ni mtu ambaye yani naweza kukuta kitu anaweza kufanya sasa hivi atasema tu I'll just do this tomorrow.
Mm. Ana procrast.
Sasa tomorrow ina vitu vyake, na hilo sema leo nitafanya kesho, kesho ikifika tayari anxiety imeshoot, yupo like will I be able to finish this?
Mm. Mm. Ana vitu vyake ime yeah, you are being overwhelmed.
Ehe, kwa anajikuta anafanya vitu ana pressure to the extent alikuwa anaweza kufanya vitu vinne anafanya viwili, tena hivyo viwili vinahamia tena kesho.
Mm. Mm. Next day, yeah. Kwa inakuwa ni a pile up of things.
Ile kwa anajikuta pile up of things, baadaye anakuja tu ah, this is not for me. Yani mimi gardening is not for me.
Mm.
Ila akiona maua she feels good about it.
Mm. Mm.
Akiona nini she feels this. Ndo kama sasa I think kuna baadhi yetu inawezekana mimi nipo kwenye kundi fulani, kuna kitu nikiona like it makes me feel so good about it, but kuwa tayari kulipia gharama ya kwamba like okay, na I have time to do it now, let me do it right now.
Mm. Yeah, that part kulipia gharama.
By the way, it does not cost me anything.
Mm. Mm.
Ni kama kitu kingine ambacho nimekuja kugundua, kitu kingine ambacho kimekuwa kinanipa motivation nikijisikia kufanya kitu ni kuweka timer. Mfano, kuna vitu vingi nakuwa nahisi kama ah, nitahitaji karibia siku nzima kufanya hiki kitu, nitakiwa niwe siku ambayo like I'm so free to do this thing ndo nifanye.
Mm. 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 Mm.
Nikiamua kuweka hapo timer, najikuta kuna hicho kitu ambacho nilihisi I need the whole day, nimetumia less than 45 minutes.
Mm. Mm. Wow.
It's done and that's it. So the feeling after that, you're like, ah, I was able to do this in 45 minutes.
Wow. Mm. Yeah. Mm.
The next time, trust me, I will lower that timer.
Mm. Mm.
I'll put it 40 minutes.
Mm.
Mpaka inakuja kusink kwamba okay, nikiamua kufanya kitu ni swala tu la kuamua, kwa sababu hata in 15 minutes naweza nikakifanya na nikakimaliza na nakuwa nimekifanya in excellence according to the excellence that I'm looking for at that particular time.
Yeah. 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 Mm.
Kwa sababu singeweza ukajikuta kwamba leo I just want to, na ukiwa ukifungua kabati lako lina namna linakukwaza, yaani ni la kwako, ni vitu vyako, lakini wewe mwenyewe unakwazika.
Mm. Mm. Linakuminyia hivi.
Kwa unatafuta kitu chako haraka haraka, na unatafuta haraka haraka tena unazidi kuvuruga mambo, afu unafunika haraka haraka ili isiendelee kukukwaza.
Mm. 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 Mm.
Unaendelea na issue zako, afu unajiambia hapa itabidi siku niwe kwanza ni yani najisikia vizuri, niwe labda na play YouTube, niwe na ice cream pembeni, niwe tu na niwe nakunywa ngo taratibu taratibu hapa hapa, nitapanga nitapanga nitapanga.
Mm. Na play YouTube hapo. Ehe. Nianze kukunja nguo. Mm.
Hiyo siku haiji ndugu yangu.
Mm. Haiji.
Siku utakaamua kufanya, unakuja kugundua ulihitaji labda 1 hour na yes, na the rest of the 23 hours zimebakia ni za kwako.
Mm. Just you focus, you do your work. Mm. Mm.
Umetumia saa hili limoja. The other time ukija utakuja kugundua in 30 minutes una uwezo wa kuarrange vizuri yeye na vitu vyako vikaenda vizuri.
Unaweza kufanya ukamaliza.
Kwa mimi kingine hapa nimekuja kugundua vitu ambavyo mara nyingi nimejikuta na procrastinate, nakuwa naweka timer.
Mm.
Nikiweka timer, the feeling I get kwamba wow.
Mm.
Na muda mwingine naweza nikajikuta nimeweka labda 40 minutes, they were not enough.
Mm. Mm.
Nikaongeza labda 20 minutes, najikuta nimetumia 10 minutes.
Unaongezea. Mm.
Sasa kwa 50 minutes hapo I'm good.
Mm.
Next time I'll do it 48.
Mm.
Next time 45 minutes.
Mm.
Najikuta kwa sababu kile siku ya kwanza kazi ni kubwa, ulipile up siku nyingi, kwa kazi ni kubwa.
Mm. Yeah. Yeah. So kupile up siku moja.
Yes, na muda mwingine ulikuwa hujui uanzie wapi.
Mm. Yeah, very true.
Lakini next time ukija you know exactly pa kuanzia ni wapi.
Where to start. Yeah.
Yes. Kwa hiyo inaweza ikawa kitu kidogo kidogo kama hivyo, just putting a timer.
Yeah.
Inaweza ikawa kitu kidogo kidogo just to remind yourself.
Mm-hmm.
Inaweza ikawa kitu kidogo kidogo just to be kind on others before hujampa mtu comment.
Mm. Mm. Mm.
Jipee hiyo comment afu uone how do you feel. Ukiona you feel not sure, au unaanza kujiuliza should I say it?
Mm-hmm. Mm.
Au every time you say it inakufanya you don't feel good about it.
Mm. Mm. Don't say it.
Don't say it next time. Kwa sababu muda mwingine it takes kukosea kujifunza, which is very okay.
Yeah. Mm, kujifunza, yeah. I love that.
Lakini kama unakosea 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 na hujifunzi na wewe mwenyewe, yeah, you become that thing.
Mwisho siku itakuwa you become that person. Mm.
And trust me, ukikutana na mimi itabidi nianze tu kukuita hilo jina just in case nikijua.
Wow, I love that. So kwa vitu hivyo vidogo vidogo, naamini wewe mwenyewe utavijua. You can check, ukaweka microscope yako hapo ukaangalia and be honest with yourself.
Yeah.
Lakini pia sio tu kuwa honest, saa zingine ili jipu lipone you need kulitumbua and it's painful. Wanasemaga jipu halijapona mpaka
Yeah, sorry ni kuingilia. Muda mwingine pia inaweza ikahitaji kutumbuliwa.
Yeah, kwa hiyo nataka kusemaje, kuna vile vitu vingine ambavyo vimeshakuwa sisi sana, tunahitaji external help. Let's seek for that help.
Yeah.
Yeah, it can start from God na watu ambao tunawaamini kwamba like inawezekana hata I'm not sure what is wrong with me, but something is not okay in this area.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm. Okay. Yes. Yes.
Mtu anayekupenda ata find a way in a very loving way ya kukwambia this is it.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Sasa kutoka hapo anaweza akawa pia yupo kwenye nafasi ya kukusaidia how to go out of there, au kuepukana na hicho kitu, au to heal from that, au anaweza akakuelekeza namna sehemu nyingine kwenda kupata msaada, au wakati amekufungua macho na the rest of the work ikawa ni ya kwako.
Yeah. Mm. Mm. Ya kwenda kupata the help. Yeah. Ika. Yeah. Yeah.
Pia mwisho wa siku yote ni namna ya kuelekezwa tu, njia ya Morogoro ni ile pale.
Yeah.
Mambo ya kuambiwa traffic lights ni wapi na nini nini tutajua mbele ya safari.
Tutajua hivyo hivyo. Yes.
Yeah.
Kwa at the end of the day, Sikio Podcast Tribe, as much as we love you, we really want to hear from you. Kama when you've taken the action, when you receive the call to action ya kuangalia, reflect, check your life, vitu gani vidogo vidogo ambavyo unaona kabisa hivi vinanikwamisha. Don't tell us those things, but at least share kwamba mimi hapa nimegundua na ninaanza kufanyia kazi.
Yeah.
And when you see the impact and the difference, please also don't hesitate to let us know. Kwa sababu pia unaweza kuangalia kwa engo mbili, kwamba angalia hicho kitu kidogo kidogo ambacho unaona kinakukwamisha, alafu upatie picha ukikishughulikia, just imagine, envision how things will be, alafu work on it.
Yeah.
Lakini pia envision usipo work on it, utaendelea pia kubaki hapo hapo ulipo. There won't be any change, there won't be any growth.
Yeah.
Na itakucost, unaweza ukajikuta you lose so much opportunities, unaweza ukajikuta unapoteza your destiny, because that is also possible.
Yeah.
Apostle Joshua sema alikuwa anasema kwamba Mungu alimtuma mwanawe pekee ili afe msalabani ili kila mwamini asipotee. But guess what? Still people are going to hell. It all comes back to you.
Yeah.
Kwamba mwisho wa siku ni wewe to make the decision, ku work on the small small things, small details.
Yeah.
Tunasemaga attention to details, attention to details, sio tu kwenye nguo, sio tu kwenye makeup, sio tu kwenye suit umetokea umependeza, sio tu kwenye sijui haircut, sio tu kwenye hairdressing, everywhere, hadi kwenye character. Na kuanzia ndani actually, kutoka nje, it is very much necessary to pay attention to details, kwamba hata kitu tu kidogo kinaweza kikaa kina impact, kwa sababu haba na haba hujaza kibaba.
Yeah.
Bandu bandu humaliza gogo. What else? What else? Ile methali nyingine nasemaje? Well, wahenga kama walivyosema, na pia kama ambavyo tunaendelea kujifunza kutoka kwa Mungu kwamba at the end of the day we are working on the month of grace, na there is so much excellence around it. So let us work on those small things so that we can achieve the excellence that we are looking for and God is looking for, because the grace is there.
Yep. Amen. Amen.
So let us not waste it.
Yeah. Let's grab it.
I don't know why I normally do this. The other time nilikuwa nafanya hivyo, Elena kama amefurahi kweli, na yeye ana respond.
Ndo mambo yake anayopenda hayo.
So any other thing before we finish off?
Mi nadhani pia labda kwenye kuendelea kujiipa hamasa ya kutaka ku become the best versions of ourselves ni kitu ambacho of course akija asubuhi ni baby steps, baby steps. Labda pia tujiulize, mimi Gift nijiulize, the way I am right now, the way I operate, the way I think, the way I do things, the way I interact, the way everything concerning me, will I be happy if the smaller version of me akitokea kama mimi exactly with everything? Yani leo Eliane au Elikai awe exactly like me, copy paste, na vile vitu vyangu ambavyo ni vya kwangu binafsi, yani ambavyo yani labda na mimi ndo nakuwaga na zile moments zangu za mimi sasa, huu ndo muda wangu, I just don't, or I just do, I just, sababu kila mtu anakuwaga na hicho kakitu kake.
Copy paste.
Ehe. Sasa will I be happy about it? Yani will I be happy kuona kwamba hii Ni A na A, yaani hakuna sehemu ambayo imekata kona, hakuna sehemu iliyozidi, hakuna sehemu iliyopungua.
Mm. Mm.
Exactly as I am as a parent, will I feel happy about it?
Mm. Mm. Mm.
Oh, just as a person, tusiongee hata habari za mtoto.
Mm. Yeah.
Leo nitokee kwamba naambiwa sasa, vup, twin wako huyu hapa, yaani hii ni zao lako hili limetokea, vop, ametokea pembeni.
Mm. Mm.
Will I be happy kumwangalia another Geegee doing exactly nachokifanya mimi?
Mm. Mm. Mm.
I'm not sure if I'll be happy in every area. Kwa that is enough for a wake up call kwamba safari bado ipo, kuna vitu vingi vya kufanyia kazi exactly with no pressure, with no anything, ila ni kujua kabisa kwamba ni baby steps.
Mm-hmm. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Hata hivyo vitu vingi havikuanza tu ghafla, ilianza tu kama nitafanya, yeah, it's just today, nitafanya kesho.
Yeah. It's just today. Kesho ikawa it's just today.
Yes, kwa sababu hata hawa ambao unakuta labda wana changamoto, labda ni yeah, labda hivyo uraibu na nini, hawakuzaliwa tu wakawa hivyo.
Mm. Wanaita uraibu. Mm.
Ni kitu kilianza taratibu, kilianza taratibu, system inazoea, ghafla inaanza kumudu, ikimudu it needs more.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
It needs more. Kwa hata hiyo tu kusema tu ni kauongo kadogo ina pile up.
Mm.
Ni kunini tu kidogo ina pile up.
Yeah. Yeah.
Lakini pia the opposite is true.
Yeah.
Vile vitu vizuri, the more you do it, the more you do it. The more you do it, the more you become better at it.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Very, very true. Very true.
Yeah, mfano mzuri mimi nilichelewaga kuanza kupika.
Mm.
Mimi kama mimi ili kujua kupika mwenyewe.
Mm. Mm.
Lakini the more nilikuwa najiruhusu ku make mistakes, kujaribu kufanya nini kufanya nini, I can tell you.
Mm. Mtaalam. Jamani, huko people behind the camera, itabidi siku tuombe invitation kwa Geegee tukapate menu kwa sababu ni mtaalam.
Naweza nisiwe nafanya yeah, naweza nisiwe kwamba I make the best of the best, but I know kwamba mwisho wa siku sito kudisappoint sana.
Ah, dada, you are very good. You are very good. You love her food.
Yani that is something I know.
No, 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 you don't disappoint. Lini tuje mwezi huu au mwezi ujao?
Msijali, tutawasiliana.
Mimi niongee na ndugu zangu, we should come.
Tutawasiliana. Hayo ni mambo madogo madogo sana.
Oh, hallelujah. Jamani, please get ready, get ready. Yeah.
So yeah, kwa mwisho wa siku ni kitu kidogo kidogo, ni baby steps. Either zitakufanya uwe bora au zitakufanya uwe kitu kisichokuwa bora.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa as Bebe said, we are all becoming, but what are we becoming?
Yeah. Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo until next time.
Until next time, guys, thank you so much for subscribing to our YouTube channel. Thank you very much for following us on Instagram, Sikio_podcast. Thank you very much for subscribing to Sikio Podcast on YouTube, on Spotify, Sikio Podcast, Apple Podcast, and every other platform.
Thank you.
Well, TikTok as well. Tuko pale Sikio_podcast. Yeah. So thank you very much. Kwenye personal account, Blifard, Blifard, Geegee, Gift Geegee, right?
Yes.
Gift Geegee, G E E G E E. So thank you guys for following us. Thank you for connecting with us. Thank you for sharing our content on WhatsApp status, in WhatsApp groups, everywhere, guys.
Yeah.
Our hearts, for sure, like for sure. We are so grateful. We love you and we appreciate you.
Very.
May God bless you abundantly. The seed you have sown into our lives of showing us support in different ways, different manners, may God make you sow, no, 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 reap a hundredfold.
Amen.
In Jesus' mighty name.
Amen.
So thank you very much.
Amen.
It was your girl, Belindabebe Lifard.
Gift, you can just call me Geegee.
Until next time, God bless you.
God bless you.